Wamiliki wa shamba la malisho la Rombo, Kajiado Kusini, wamejitokeza na ghadhabu kukashifu uongozi wa shamba hilo. Katika kikao iliyojumuisha wenyeji kutoka kona zote za Rombo, wenyeji hao wanasema kuwa tangu ugavi wa shamba hilo hawafaidiki kamwe na hifadhi ndogo za wanyama, yaani conservancy, zilizotengwa katika shamba hilo na vilevile miradi mbalimbali kama vile Carbon na shirika la wanyamapori nchini KWS zinazoendeshwa katika shamba hilo inayotoa zaidi ya milioni 100 kila mwaka kwa manufaa ya mwananchi.
Kwa majina anaitwa Simon Moringe na niko na uchungu mkubwa sana kwa sababu ya viongozi ambao tuliwachagua. Badala ya kuwakilisha wananchi, wameenda kujenga tumbo zao. Sasa hivi asilimia 50 ya Rombo imeenda kwao, na tuko na conservancy ambayo ilikuwa ifaidi watoto wa Rombo, lakini badala ya kufaidi watoto wanyonge, mayatima, wameenda kujenga magorofa yao. Sasa hii wanakunywa chai Nairobi, wanalala Mombasa kwa sababu ya pesa ya wananchi. Na kwa sababu ya hiyo, wananchi wa Rombo members tumekasirika na tumesema hatuna uaminifu na wao. Kuanzia leo, serikali ikisimamiwa county government ya Lenku pamoja na serikali kuu, tumesema hatutaki tena waendelee kuturepresent, wakarepresent nyumba zao.
Mimi kwa majina naitwa Alice Masinte na mimi ni mzaliwa na mkaaji wa Rombo. Lengo letu kuu leo hapa ni tumekuja kufanya kitu ambayo inaitwa ku raise awareness, kupasa sauti zetu kama vijana ambao wameenda shule na wanaona unyanyasaji katika jamii. Kwa group ranches zingine kama mfano Kimana na hizo zinginezo wanafaidika kupitia sehemu ambayo inaitwa conservancy. Kuna hii mradi ambayo inaitwa Carbon ya REDD Plus iko katika jamii yetu, lakini mpaka wa sasa hatujui faida yake. Wakora wamemaliza hao wakuu wanne wa Rombo Group Ranch. Lengo letu kuu ni kujua ya kwamba ni kuwaweka accountable na pia kufanya uchaguzi mwingine mpya ambayo tutaiweka, tutakuwa na wenye tutawaamini ya kwamba hii ugavi ama faida itaenda kwa watoto wetu na kwa jamii kwa ujumla.
Sisi kuwa hapa kama Wanarombo tuna ghadhabu sana kubwa kwa sababu ya ubadhirifu wa ugavi ama ugawaji wa ardhi hapa Rombo. Jambo kuu sana hapa ni kwamba sisi hatuna imani na wale viongozi ambao tuliwachagua wasimamie ugawaji wa ardhi hii. Na ile kitu tunaomba kama Wanarombo, tunasema hatuna imani na wao na hatuwezi wa trust tena waendelee kusimamia conservancy ambayo tulitenga kama wanajamii wa eneo hili. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia isimamishe operations zingine zote, any transaction yenye itafanywa na hawa watu, sisi tunataka isimame. Hatuwezi waamini tena. Kwa hivyo transaction yoyote yenye wanataka kufanya kwa niaba yetu isiwezekane.
Kwa majina mimi naitwa Kipetua Lembusel, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Loiborsoit. Jamii wamekusanyika hapa kwa sababu ya shida wamepata baada ya serikali kutoa uwezo kwamba watu wagawe shamba lao ambayo ilikuwa la ujumla, ilikuwa ya jamii, na watu wakagawa, na watu wameumia sana. Wale viongozi wanne ambaye ni officials ambayo walipewa uwezo wa kugawa shamba hili waligawa katika hali ya ubaguzi, hali ya kibinafsi. Wao wenyewe ndio wamechukua karibu nusu ya Rombo nzima. Sasa mimi mwenyewe nikizungumza kama mwalimu, niko na ghadhabu kubwa sana. Shamba hili ni kubwa. Sasa kutoka shule ambayo mimi nasimamia kama mwalimu mkuu, kuna watu wamewekwa kilomita 30 mbali na hiyo shule, na hakuna sehemu yoyote ambayo imetengwa ili watu waweze kujengewa mashule. Hakuna, na hakuna sehemu ambayo imetengwa kama sehemu ambayo itajengwa hospitali. Kwa hivyo ni kama tunaongoza jamii ambaye ni ya kifo, jamii ambaye haina mbele wala nyuma, ni jamii ambaye haina matumaini.
Ombi lao sasa likisalia kuiomba serikali ya kaunti ya Kajiado na ile ya kitaifa kusitisha operesheni za shamba hilo na kutoa nafasi ya uchaguzi wa viongozi wapya kwa kile wanachosema kuwa sasa hawana imani kamwe na uongozi uliopo sasa. Nikiripotia Kajiado Star kutoka Rombo, Kajiado Kusini, mimi ni Jacqueline Meyian.